Vizuri kuchukua hatua jioni ya leo, mtu wa Mungu. Toka kwenye hiyo njia inayoenda upotevuni, na huko mwenyewe unajua unaoendea hujawa salama. Kama ulivyosikia injili jioni ya leo, kubali kurejea, rudi, geuka na maamuzi yako moyoni. Tunaamua moyoni kugeuka, kuacha uovu ni moyoni, wala sio dini unayoiendea. Moyoni kwamba kwa njia hii nilionayo mimi ni mahawala tu, ni uzinzi tu, ni ulevi na wazi. Tunahubiri injili, wengine wanavuta bangi, wanajiua huko, wanavuta sigara, hatari kwa afya yake. Ni njia ya upotevu. Tena naenda kununua na hela. Ndugu yangu, chukua hatua leo. Hii ni pendo la Mungu. Mwingine nilimkuta juzi, ni jana juzi tumepita hapo, nakuta ananunua, yaani amenunua pombe yote, anunua hatari tu, na anaagiza na sigara zenye ameshika na nini nini, yote vya kumnyonga tu. Kabisa kakangu, tunahubiri injili hapo, hujui kwamba imeandikwa hatari kwa afya yako. Kama umefika la nne tu unajua kusoma na hii wapi mnahubiri dada, sielewi. Yaani kuna watu hata injili inaendelea hawaelewi. Shetani anakamata mpaka fahamu. Ndio maana akijua kuna mbina anaelewa kabla na kuambizana, maana ni njia la upotevu, ni njia inayopeleka watu kuzimu. Kaanza kumshika, sijawahi hata kusikia. Yaani tanua hatari kwa afya yake, hapo anavuta, anaunguza mapafu kwa gharama. Baadaye nikacheki afya yangu hospitali ya Mwandoya, anapewa majibu, mapafu yana shida, kumbe alikuwa anajiua. Ndugu zangu, dhambi ni mauti. Tubu, tengeneza, toka Yesu aingie moyoni, ndio kwenye hii njia ya uzima. Ndani ya moyo wako unashuhudia hata mambo unayoendea ya mauti, uko kwenye njia ya upotevu. Geuka, ili ni pendo la Mungu. Mwingine anaweza kadini kake na dini yangu, sababu una dini bado unatembea kwa njia ya upotevu. Yaani Mungu hana dini, ana watu. Simama kutano wote.